Ladies and gentlemen, na wasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wacha niweze kuwapea asante kwa ile support ambayo mnazidi kutupea kila kukicha. Nyinyi ni watu wa nguvu, kama sio nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Support yenu ya kuweza kupiga subscription, support yenu ya kuweza kututumia soda ama kuweza kututumia credit, hatuwezi tukaichukua for granted. Ikiwa bado unajihisi kuweza kutusukumia kitu kidogo tuweze kupata soda ama tuweze kununua credit, nitaweza kuchezesha nambari hapo ili uweze kujiunga nasi. Karibu kwenye mada kuu ya siku ya leo. Wapenzi watazamaji, serikali ya Mama Mboga pamoja na serikali ya vijana wa bodaboda ambayo inaongozwa na Chief Hustler William Samoei Arap Ruto imeweza kuleta ushuru mpya, ushuru ambao wanasema kwamba utaweza kuwasaidia ili waweze kupata pesa kuendesha serikali yao ya Mungu ya Kenya Kwanza. Pesa ambazo wanasema kwamba zitawasaidia kuweza kuundia projects pamoja na kuweza kuwachukua watoto shuleni. Katika bajeti ambayo inakuja ya 2024-2025 ni vilio. Unaona ile bajeti ya kwanza kabisa ya 2023-2024 ilikuwa ni kubwa ikilinganishwa na zile bajeti za kutoka nyuma, lakini Wakenya waliweza kuumia mpaka wengine wakaanza kusema Ruto must go, Ruto must go. The budget which is coming on June, July for 2024-2025, sijui Wakenya tutahama kutoka hapa nchini. Na huyu William Ruto mwenye analeta ushuru ni yule ambaye alikuwa anamchongoa Uhuru Kenyatta eti kwamba anawanyanyasa Wakenya. Sitaki niweze kuongea mengi, niweze kubeat out of the topic. I just want to get direct to the topic. Kamati ambayo inasimamia budget, uundwaji wa budget ambayo inaongozwa naye mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro, wameweza kuleta ushuru mpya. Tafadhali tega lako sikio niweze kukuelezea ushuru ambao wameweza kuleta. Kama wewe ni mgeni, piga subscription pamoja na uweze kutuambia ni ambalo ulipo. Ushuru wa kwanza, jinsi ambavyo unaona hapo, tunaambiwa hivi: BREAKING news, finance bill, the cost of financial services such as insurance of credit and debit cards, forex transaction and the processing of checks to attract 16% VAT. Ladies and gentlemen, umeweza kuelewa hicho kizungu? Hichi kizungu kinamaanisha hivi, chini ya utawala huu wa Kenya Kwanza wanatuambia kwamba unaona kipindi ambapo unaenda ku withdraw pesa kutoka kwa bank kama uko na ATM, there is a transaction money ambazo transaction charges ambazo unatolewa. Serikali imeweza kuongeza that transaction money for 16% VAT, kumaanisha kama ulikuwa unatolewa 100 bob for withdrawing almost 10,000, now come 2024-2025 finance bill utakuwa unatolewa 200 for only transaction, for only withdrawal charges. Pili, hii news inatuambia hivi, kwa yeyote yule, for example, umeweza kuconnect line yako ya Safaricom, Airtel kuelekea kwa bank. Instead ya kuweza kuelekea mpaka kwa bank uweze kuwithdraw pesa, unaweza uka withdraw that money through the M-Pesa. So ile transaction fee ya M-Pesa kutoka kwa bank itaenda kuongezwa for 16% VAT. Kuna wale ambao maybe Wameweza kupokea mshahara, anasema kwamba wacha niweze kusave kidogo, maybe nimeweza kupata 2000 per day, let me just save 1000, 1000 nitumie. So kama uko na savings account, unataka kutuma pesa kutoka kwa simu kuelekea kwa savings account, ile charges ambao ulikuwa unatolewa maybe kama ni 20 bob, sasa hivi utaenda kutolewa 40. Hiyo ndio serikali ya hustlers, hiyo ndio serikali ya mama mboga, hiyo ndio serikali ya chief hustler. Number 2, wanatuambia hivi, brace for high internet and call charges in new proposed taxes. Katika bajeti mpya, pesa ambazo utaenda kutumia kupigia mtu simu, halo, unanisikia, zitaenda kuongezwa. Zitaenda kuongezwa kivipi, mpenzi mtazamaji? Kwa sasa hivi ukitop up credit, ukipigia mtu per minute maybe inakata 2 shillings ama 3 shillings. So they are going to increase the rate at which credit inakatwa. Halo, unanisikia? Ni Mr. Eagle Ezra. Itaenda kukata credit kingi. Hiyo ndio serikali ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Wapenzi watazamaji, hatujaweza kumalizia hapo. Katika hii bajeti mpya ya pili kabisa chini ya utawala wa Rais William Ruto, wanasema hivi jinsi ambavyo unaona hapo: Finance Bill, vehicle owners to pay a new annual motor vehicle tax at the rate of 2.5% of the value of the car, minimum 5,000, maximum 100,000. Hiyo inamaanisha nini, Mr. Eagle Ezra? Yeyote yule ambaye anamiliki gari hapa nchini, kando na kuweza kukatia license fee, kando na kuweza kukatia mambo mengine hapa nchini, at the end of the year unahitajika kulipa pesa kuelekea kwa serikali because you are owning a car. Kwani ni makosa kuweza kununua gari? Hizi pesa tumeweza kuambiwa kwamba zitakuja kurange between 5,000 up to 100,000 ikifuatilia ile gari ambayo uko nayo. Kama uko na gari ya Probox utakuwa maybe unalipa 5,000. Kama uko na gari ya Isuzu utakuwa unalipa 50,000. Kama uko na gari ya zinaitwa Lexus utakuwa unalipa pesa nyingi per year. So hii ndio serikali ambayo mko nayo, serikali ya hustlers. Mpenzi mtazamaji, serikali inasema hivi, mpenzi mtazamaji, kwa wale ambao wanabugia kamnyweso, wanabugia mtindi, wanakunywa pombe, lakini sio ile pombe ya makali. Kuna hichi kinywaji kama vile vodka, whisky pamoja na mengine. Serikali imeweza kuamua kuadhibu Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta anakunywa vodka, anakunywa whisky. So serikali imeweza kumuongezea taxes. Kama unakunywa vodka, unakunywa whisky, I think hizi sio zile za kulevya sana, wameweza kuongeza bei yake. Tunaambiwa hivi, vodka whiskey prices to rise as Treasury proposes to increase excise duty on a liter of spirits from 265 267.32 to between 592 and 720 depending on alcohol content of between 37 and 45%. So kama unakunywa Guinness, kama unakunywa Tusker, kama unakunywa vodka, bei yake itaenda kuongeza. Thank God mimi situmii kinywaji chochote, bei yake itaenda kuongeza. Tunaambiwa hivi mpenzi mtazamaji, kwa ushuru mwingine ni hivi: excise duty on fees for mobile money transfer service like M-Pesa and money transfer charges in banks circles to rise from between 15% to 20%. So unaona By the way, wacha nikuulize hivi, ni nani ambaye atumie M-Pesa? Si karibu every person is using M-Pesa. Sasa hivi ukiwithdraw between 1 bob ama ukiwithdraw between 100 up to 1000 unachajiwa 29 shillings withdrawal fee. But kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ya Hustler na Mama Mboga wameweza kupropose kwamba come 2024-2025 finance bill withdrawal fee itaenda kuongezwa. Maybe sasa kama una withdraw between 100 up to 1000, hapo nyuma tulikuwa tunatozwa 29, sasa hivi utaenda kutozwa hata 32. Hii ndio serikali tuko nayo. Kuna kitu ambacho kimeweza kuniguza. Kipindi cha kampeni, William Ruto aliweza kumchongoa Uhuru Kenyatta eti kwamba alikuwa anawaongezea Wakenya mkate bei, ama alikuwa anaongeza bei ya mkate bei, ama alikuwa anaongeza mkate bei, mpaka tukaona wakaweza kumuundia wimbo eti kwamba wanaongeza bei ya mkate, hawajui kuongoza. Jinsi ambavyo tunaambiwa na kituo cha NTV hapo hivyo, unaona ni kwamba National Treasury proposes 16% VAT on bread with 400 grams loaf set to rise by at least 10 bob under Finance Bill 2024. I think mtazamaji wangu, hata kama unafanya ile kazi mbaya, ile kazi ngumu, ile yenye inakupea pesa kidogo, ukielekea nyumbani mtoto anakuitisha mkate. Ukweli ama urongo? Ule mkate ambao mtoto anakuitisha, unapata kwamba unamnunulia ule mkate kidogo kabisa ya 60 bob. Sijui wanauza ngapi hapo penye huko, lakini penye tuko ni 60 bob, si ndio? Sasa ile mkate ya 60 bob tunaambiwa kwamba itaenda kuongezwa 10 bob iende 70. Na kipindi cha kampeni waliweza kumuundia Uhuru Kenyatta wimbo wakisema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anaongeza bei ya mkate, na kipindi hicho Uhuru Kenyatta aliweza kuongeza bei ya mkate ikafika 43. Sasa William Ruto ameweza kuongeza imefika 60, kutoka 60 inaenda 70 ama 80. Yeye anafaa kuundiwa nini? Unajua kuna wale ambao watasema kwamba Mr. Eagle Ezra unatudanganya eti kwamba walikuwa na mchongo Uhuru Kenyatta, walikuwa wamemuundia Uhuru Kenyatta wimbo. Hebu sikiliza huu wimbo uweze kuniambia between Uhuru Kenyatta na William Ruto nani amechanganyikiwa akili? Hebu sikiliza hapa.
Bei ya mkate hawajui, Watuongoze vipi? Ona bidhaa zinazidi panda bei. Watuongoze vipi?
Wameshikana waumize masikini, wanakoroga katiba iwafaidi.
Watuongoze vipi? Watuongoze vipi? Ameuza mayai huyu, atatuelewa. Anajua shida huyu, atatuelewa. Hustler ndio wetu, ndio wetu, ndio wetu. Hustler ndio wetu, ndio wetu, ndio wetu huyu. Hustler ndio wetu, ndio wetu, ndio wetu. Hustler ndio wetu, ndio wetu, ndio wetu huyu.
Sasa wapenzi watazamaji, kile kipindi Uhuru Kenyatta aliweza kuongeza mkate ukafika 43, wakaweza kumuundia wimbo eti kwamba wanaongeza bei ya mkate. Ni mimi sikusikia vizuri? Ni mimi sikusikia vizuri?
Bei ya mkate hawajui, Watuongoze vipi? Ona bidhaa zinazidi panda bei. Watuongoze vipi?
Wameshikana waumize masikini, wanakoroga katiba iwafaidi.
Watuongoze vipi? Watuongoze vipi? Ameuza mayai huyu, atatuelewa.
Ameuza.
Anajua shida huyu,
Umesikia? Anajua shida sasa za Wakenya. Uhuru Kenyatta aliongeza mkate, wakaimba. Sasa wao wameweza kuongeza mkate imefika 70. Wanataka kutufanyia nini? Hii ndio serikali ya hustlers. Hii ndio serikali ya mama mboga. Hii ndio serikali ya vijana wa bodaboda. Wapenzi watazamaji, iwapo kura zingeandaliwa leo, ungempigia William Ruto kura aweza kuchukua uongozi kwa duru ya pili? Watu wetu wa Mlima Kenya, nyinyi ndio mliweza kumpea William Ruto kura nyingi kabisa. Mnaona jinsi ambavyo sasa hivi anaenda kutuangamiza.
So please rectify your mistakes. Tupatane kwa kanda ijayo.